Karibu kwa neno lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimewamisi sana na nafurahi tena kujumuika na familia yangu ya SUA. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe na mwaka wa kwanza, maana hawajawahi niona, walikuwa wanamuona tu yeye Samu hapa mwenyewe ameoa na ana mtoto yule hapa. Kwa hiyo poleni sana mliokuwa mnamwangalia angalia. Napenda kuwakaribisha pia nyumbani. Karibuni sana. Leo tuna baraka mwingine kwa mara ya kwanza anakuja kanisani. Tunaamini atafurahia mazingira haya, maana tulikuwa tushachoka hadi kukaa nyumbani. Kwa hiyo Bwana awabariki sana.
Asante sana, asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi hiyo kwa familia hiyo. Na tunawaombea malezi mema. Tangazo lingine ni kwamba leo ni siku ya kuhitimisha mabalozi. Sasa kuna watu hawajui hata maana ya mabalozi. Tukisema mabalozi wanajua ni wale watu ambao wametumwa na nchi zingine kuja au mabalozi wa mtaani kule. Sasa katika kanisa kuna chama cha mabalozi. Yaani katika idara ya vijana kuna wale watafuta njia, kuna wavumbuzi, wanaanzia wavumbuzi, watafuta njia, alafu mabalozi, alafu vijana wakubwa. Sasa wale mabalozi walikuwa wanaendelea na mafunzo hapa kanisani, na leo kuna kundi litahitimishwa hapa kanisani. Mnasemaje? Kwa hiyo katika huduma kuu ibada hapa tutaona hiyo tukio na tutapata maelekezo ya kiongozi wa vijana. Tutatoka hapa kama tulivyofanya kipindi kile, kuna bendera itapandishwa pale, alafu baadaye utaratibu utaendelea kama kawaida. Usikae kizembezembe kwa sababu leo ni siku ya vijana.
Toa utaratibu wa programu za leo. Programu za leo, leo ni siku ya mabalozi na sabato ya leo mabalozi ambao tulikuwa tukishiriki nao kusoma moduli, tumekamilisha moduli ya kwanza na leo watakwenda kuhitimishwa. Na sasa tutaanza kama ifuatavyo. Tutatoka washiriki wote nje na tutapandisha bendera za klabu zote pale kwenye ile milingoti, na kila bendera ambayo itakuwa ikipandishwa tutakuwa tukiimba wimbo wa hiyo klabu. Kwa hiyo tutaimba wimbo wa wavumbuzi, tutaimba wimbo wa watafuta njia, lakini pia tutaimba wimbo wa vijana wakubwa. Na baada ya hilo zoezi kuisha, tutaingia ndani kuendelea na ibada. Tutaendelea na ibada, na baada ya ibada tutakuwa na chakula cha mchana. Baada ya chakula tutarudi tena kuendelea na mjadala wa lesoni kwa muda wa nusu saa. Baada ya hapo tutaendelea na presentation na program mbalimbali, ambapo tutaanza na ya kuitambua historia ya mabalozi. Baada ya kuitambua historia ya mabalozi, tutaingia katika presentation ya kile tulichojifunza katika moduli ya kwanza, na baada ya hapo tutaingia kwenye tukio la investor ambalo wa mabalozi ambao wamekidhi vigezo vya kuhitimu watapewa vyeti, na baada ya hilo zoezi kutakuwa na programu inaitwa Dodoso, na baada ya hiyo program itafuatia program nyingine ambayo inahusu silka. Baada ya hiyo program tutaingia kwenye kufunga Sabato, na Sabato ya leo itakuwa imeishia hivyo. Kwa hiyo tunakaribisha sana katika programu za leo.
Asante. Basi tufumbe macho ili tuweze kuomba, na baada ya ombi hili basi utaratibu wa vijana utaanza mara moja. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Mungu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Tunashukuru sana maana uko pamoja nasi, na tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi hata katika programu zilizopo mbele yetu. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Sa, Bukane, Busa, Masai. Pate jina.
Parade. Tunaoka mwendo haraka usawa kati. Mbele tembea, badilisha hatua, gwaride hima, ngupane gusa, ngupane gusa, flag lifter, ngupane gusa, ngupane gusa, geuka, gwaride hima, kulia geuka, napiga hatua. Hand line, one step ahead, action please, action maker.
Tuwatafute njia shujaa,
Pandisha bendera,
tuwatafute njia shujaa, watumishi wa Mungu, na tuwaaminifu, kwa upole kweli na safi, ujumbe kwa ulimwengu, kweli huweka huru.
kamba hiyo hiyo vuta.
Yesu Mfalme Mwokozi arudi wako nanyi.
Mashahidi wa Yesu, chama kizuri chenye kusudi kubwa, kinatupendeza vijana wa kiume pia wa kike. Eiwa mashahidi wa Yesu. Chauna.
Nazo tunazitunza katika
Sisi hatuogopi.
Mungu wa neema. Tuimbe. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana na Roho.
Mwenyezi Mungu mtukufu, umetukuka sana, unastahili sifa na heshima. Asubuhi ya leo tumenyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema kwa ajili ya kuleta sala na maombi yetu, kwa ajili ya kuyasikia mausia yako, kwa ajili ya kuomba msamaha wa dhambi na makosa yetu. Tunaomba ukatupokee, ukazisikie sala zetu na ukatujibu sawasawa na mapenzi yako. Tupatie ibada iliyo njema itakayoleta utukufu kwa jina lako. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Yesu. Amina.
Nina wimbo mzuri tangu kuamini kwa Mkombozi Mfalme tangu kuamini. Tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu. Tangu kuamini, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Kristo alitosha kweli tangu kuamini. Mapenzi yake napenda tangu kuamini. Tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu. Tangu kuamini, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Ninalo shuhuda sawa tangu kuamini, linalofukuza shawa tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu. Tangu kuamini, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Ninalo kao tayari tangu kuamini, lililorithi kwa Yesu tangu kuamini, tangu Mwokozi, kumtegemea Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake, nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Kwa heshima tusujudu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa wema na fadhili zako katika maisha yetu. Tunasema asante Bwana kwa kutupatia nafasi ya pekee, kutupatia uhai na nguvu za kuja katika ibada yako ya leo. Jina lako litukuzwe sana. Tazama Bwana, tumekuja na udhaifu wetu, tu wa dhambi tumekukosea wewe, lakini pia tumekosea wanadamu wenzetu. Tunakuomba rehema zako ukatusamehe. Tunakuja na mapungufu mengi, tunakusihi Bwana ukapate kutubariki sawasawa na mapenzi yako. Katika ibada ya leo umetutumia mtumishi wako ambaye atatufundisha. Tunakusihi Bwana maneno hayo
Yakaweza kutusaidia sisi pamoja na wenzetu ambao hawajafika leo. Hata wanaopata ujumbe huu kwa njia ya mitandao wakaweze kubarikiwa na jina lako lizidi kutukuzwa katika maisha yao. Tunajiweka mikononi mwako. Tunao wagonjwa katikati yetu, wagonjwa wa kimwili lakini na wagonjwa wa kiroho. Tunahitaji mkono wako wa uponyaji ukapate kutugusa mahali tulikopungua, ili tuweze kutembea sawasawa na mapenzi yako. Hata waliokuja ni wagonjwa, Yesu, tunakusihi rehema zako ukawaguse na wakatoke wakijisikia vizuri na jina lako liweze kutukuzwa. Masaa haya tunapoanza kujifunza sasa neno lako, kuwa pamoja nasi, utufundishe, utupatie utulivu, tukaelewe na kuyatendea kazi katika maisha yetu. Tunanyamaza kimya tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi, maana tumeomba kwa imani kupitia jina la Yesu. Amen.
Iwe kanisa, tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunamtukuza Mungu kwa namna ambavyo anazidi kututendea. Mnasemaje? Ametupa uhai na tuko mbele yake, ametupa fursa kwa ajili ya kumwabudu. Kwa hiyo ni jambo la kumtukuza Mungu. Ibada ikiwa inaendelea, tuwe tunaendelea kumshukuru. Nitawatambulisha watu ambao wamehudumu hapa, alafu baadaye tutaingia moja kwa moja katika somo la siku ya leo. Tulikuwa na mashemasi ambao wamezunguka kukusanya sadaka. Wa kwanza anaitwa Priska Mkama. Hebu tupungie mkono. Hebu tupungie tena. Asante sana. Mwingine anaitwa Gadiel, naye hebu simama tupungie mkono. Nasemaje kwa mashemasi hao? Alituletea somo la sadaka anaitwa Justina Mohamed. Huyu naye tupungie mkono. Huyu Justina ni kiongozi wa idara ya huduma ya vijana kwa mwaka huu hapa SUA. Mnasemaje kwa huduma yake? Na pia tunaye Diana Richard. Diana Richard yeye ametoa tafakari ya somo la uwakili, amesoma fungu kuu la siku ya leo, lakini pia ameleta ombi. Diana, tupungie mkono. Nasemaje kwa Diana? Huyu ni kiongozi wa mabalozi kwa mwaka huu. Yeye ni msaidizi. Kiongozi wa mabalozi mkuu amekaa mitaa fulani pale, anaitwa Naomi Harrison. Hebu simama tupungie. Na leo ndio siku ya mabalozi. Kwa hiyo mnasemaje kwa namna ambavyo aliratibu zoezi hili vizuri? Lakini pia kuna mtu ambaye amekuwa akituongoza hapa anaitwa Maira. Maira yuko wapi? Sijasema ubunge. Maira ni kiongozi wa mambo ya muziki hapa kanisani na ndio alikuwa anatuongoza katika masuala ya muziki. Lakini pia kuna mtu wa mitambo pale anaitwa Ndalo Mkama. Naomba wote wasimame watupungie mkono. Bwana Maira pamoja na Ndalo Mkama. Nasemaje kwa huduma yao? Mimi ni mwenyekiti wa siku ya leo, naitwa Benjamin Harrison. Ni mzee ambaye anasimamia idara ya huduma ya vijana. Mnasemaje kwa huduma yangu?
Amina.
Okay, sasa leo tumetembelewa na kiongozi anatokea Mzumbe. Anatokea Mzumbe. Kanisa la Mzumbe linataka kufanana na kanisa letu. Composition kubwa ya waumini ni wanafunzi. Kwa hiyo alikuwa mzee wa kanisa wanadhani mwaka jana, ila mwaka huu amechaguliwa kuwa kiongozi wa kaya na familia. Yeye ni mwenyekiti wa vijana kanda ya Morogoro, lakini pia ni mwenyekiti wa katika idara kuna vitengo mbalimbali. Kwa hiyo katika idara kuna kitengo cha taaluma.
Yeye ni mwenyekiti wa taaluma katika conference yetu hii ya ICT. Yeye ndio tutakuwa naye, amebarikiwa, ana karama nzuri katika kuwasilisha, na ndio alikuwa anatufundisha wale waliokuwa katika kujifunza masomo ya SYL na Master Guide. Huyu ndio alikuwa mwalimu wetu. Hapo nione wale ambao walikuwa wanasoma hiyo course. Yaani wasimame. Yaani hata kama hauna dalili za kuhitimu mwaka huu, ila ili mradi tu ulishafika hata siku ya kwanza. Jamani, mnasemaje kwa hawa wanafunzi? Sasa ni ndo kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza, kwa hiyo tutaendelea tena. Wale ambao hawajafanikiwa ambao hawatafanikiwa kuhitimu mwaka huu watahitimu mwaka au mwaka huu. Pia kuna mahafali mengine mwisho wa mwaka. Kwa hiyo aidha mwaka huu mwishoni kama watamaliza kazi zao au mwaka kesho. Tunawaalika kanisa lote tujiunge tutakapotangaza, maana ni masomo mazuri mazuri sana. Nadhani watashuhudia hata wenyewe baadaye mchana. Basi tuweza tukaketi. Kwa hiyo muda ukifika atasimama, anaitwa Elias Mseti. Tuendelee kumwombea, na mchana tutakuwa na muda mwingi akitupa semina mbalimbali kuhusu hizi habari za vijana. Na mbele yetu ni kwaya ya kanisa, wengine naamini hawapo, waga ni watu wengi sana, wanafunzi leo hawapo, wengi walio wengi, lakini watatubariki. Basi karibuni, na baada ya wimbo atakuja.
Umetoka nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, macheo karibu. Usihuzunike tena, bali ule mwendo hata ushike ufalme kule mwangani juu. Na tena niliuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika, milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu zasonga, na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, ndivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha. Usihuzunike tena, kazi ifanywe kwa moyo, tumeahidiwa tunu, tuishapo shida. Sio mbali na nyumbani, fikra tamu njiani, latupoza roho nalo lafuta machozi.
Usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Usihuzunike.
Tunamshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametupatia kibali cha kukusanyika hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kumwabudu. Jina lake na litukuzwe sana. Lakini pia ni ushukuru uongozi wa kanisa kwa kuandaa siku hii muhimu kwa ajili ya kuwatunuku mabalozi. Niite siku ya kuwapatia motisha mabalozi kwa kile ambacho wamekuwa wakikifanya kwa muda mrefu kidogo. Lakini basi nisiache kusema kwamba kwaya ya kanisa, Mungu awabariki sana kwa uimbaji wenu mzuri. Siku mkiacha huu uimbaji mkaenda kupiga ngoma, mtakuwa mmepotea sana. Kwaya za siku hizi unasikia ngoma kuliko ule ujumbe uliokusudiwa. Kwa hiyo utasikia ku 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 pu pu, ndio unasikia. Alafu watu wanasema amina, punga na mikono. Huo sio uimbaji wa Kikristo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Na vile ambavyo mnafanya maandalizi, mbarikiwe sana na muendelee hivyo. Niwaletee salamu kutoka kwa mkurugenzi wetu wa huduma za vijana na muziki, Pastor Lupakisyo Mwakobela Mwakasweswe, amewasalimu sana. Na programu hii na ya Investor huwa ni ya kwake, ila huwa anakasimisha madaraka mara moja moja kwetu ili tumsaidie. Na yeye yuko kule Dar es Salaam kwenye summit ya TUCASA, na kwa hivyo alikasimisha madaraka kwangu ili nije nimsaidie katika programu hii. Kwa hiyo anawasalimu sana na atakuwepo sabato tu chache zijazo kama mzee wa kanisa alivyotangaza katika programu ya kuhitimisha wale ambao walikuwa wanasoma. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Karibuni katika ibada ya asubuhi ya leo. Mchana tutakuwa na programu ya kuhitimisha mabalozi na tutazungumza mambo kadhaa ya msingi katika idara ya huduma za vijana, tukigusia historia ya kwa nini ni muhimu kuwepo katika idara ya huduma za vijana. Kwa sababu tutakuwa na wasaa mchana wa kuzungumza sana kuhusiana na mambo ya vijana, na kwa hivyo asubuhi ya leo niwaalike katika tafakari yenye kichwa kinachosema kumtegemea Mungu. Kwa hiyo somo letu la asubuhi ya leo lina kichwa kinachosema kumtegemea Mungu. Tutasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26. Tutasoma sura yote na baadaye tutatafakari pamoja. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 ndicho kitabu tutakacho kuwa tukitafakari wote asubuhi ya leo, na tutasalia kuwepo tu hapo, hatutakuwa na sehemu nyingine tutakayokwenda kwayo. Sura ya 26 Biblia imeandika ya kwamba na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye umri wa miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elathi, akarudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52.
Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Bwana alimfanikisha. Na muda alipomtafuta Bwana, na Bwana alimfanikisha. Fungu la 6, akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi, akajenga miji katika Ashdodi na kati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gurbaali na juu ya Waumeni. Na Waamoni wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Tena Uzia akaujengea Yerusalemu minara penye lango la pembeni na penye lango la bonde na ugeukapo ukuta, akaitia nguvu. Akajenga minara tena nyikani, akachimba mabirika mengi, maana alikuwa na ng'ombe tele katika Shefela pia na katika nchi tambarare. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani na katika mashamba ya neema, maana yeye alipenda ukulima. Zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi vikosi, sawasawa na hesabu walivyohesabiwa na Yaieli mwandishi na Maseya msimamizi, chini ya mkono wa Hanania mmojawapo wa maakida wa mfalme. Hesabu yote ya wakuu wa nyumba za mababa, watu mashujaa, ilikuwa 2,600. Na chini ya mkono wao kulikuwa na jeshi la askari 307,500 ambao walipigana vita kwa nguvu nyingi kumsaidia mfalme juu ya adui. Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki na chepeo na derea za madini na nyuta za mawe ya kupiga kwa teo. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa aliwasaidia mno ajabu, hata akapata nguvu. Fungu la 16. Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake. Kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa. Wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Akaghadhibika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba. Naye hapo alipowaghadhibikia makuhani, ukatokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajini mwa uso. Wakamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Uzia akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake, akakaa katika nyumba ya pekee, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yothamu mwanaye alikuwa juu ya nyumba ya mfalme akiwahukumu watu wa nchi. Basi mambo yote ya Uzia yaliyosalia, ya kwanza na ya mwisho, aliandika Isaya nabii mwana wa Amozi. Basi Uzia akalala na babaze, wakamzika pamoja na babaze katika bonde la kuzikia la wafalme, kwa kuwa walisema, huyu ni mwenye ukoma. Na Yothamu mwanaye akatawala mahali pake.
Baba yetu wa mbinguni, muumbaji wetu mfalme, tunakualika asubuhi ya leo uje utafakari pamoja nasi kupitia Roho wako Mtakatifu maneno yako yafaayo uzima ndani ya mioyo yetu, ili tuelewe kile ambacho umekusudia, tukatende sawasawa na kile unachotaka tutende kwacho, maisha yetu yaandaliwe vema kwa uzima wa milele. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Yesu, amina. Kumtegemea Mungu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 26 tuliyoisoma, tunapata kisa cha mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Uzia. Mfalme Uzia, kitabu cha Prophet and Kings ukurasa wa 303 kinasema ya kwamba Mfalme Uzia sura ya 23 ukurasa wa 303 Prophets and Kings kinasema Mfalme Uzia alitawala miaka takribani 200 baada ya utawala wa Suleimani mwana wa Daudi. Kisa cha Suleimani kimefahamika sana sana sana, na baada ya Suleimani alitawala Rehoboamu, ambaye Rehoboamu alipotawala Israeli alikuwa mwasi, mfalme mwasi hivi, na uasi wake ulipelekea mataifa ya taifa la Israeli kugawanyika katika maeneo mawili, kusini na kaskazini, yaani mataifa 10 kwa mataifa mawili. Na upande huu wa utawala wa kusini ambao ulikuwa ni utawala wa Yuda, upande huu wa utawala wa kusini ambao ulikuwa ndio utawala wa Yuda, Rehoboamu aliendelea kuwatawala wao, lakini mataifa mengine yale yote yalimwasi Rehoboamu. Na baada yake alitawala mfalme ambaye alifuata, alikuwa anaitwa Abia. Hakufanya vizuri sana. Akaja mtawala aliyekuwa anaitwa Asa, akafanya vizuri sana, ibada zikaimarishwa, watu wakasali, madhabahu zisizofaa zikaondolewa. Na baada ya Asa akaja Jehoshafati ambaye pia alitenda vema zaidi. Watu wakaabudu sana, wakamrudia Bwana, Israeli ikastawi. Na katika historia ya taifa la Israeli inaonyesha ya kwamba wakati ambapo Mungu alikuwa anaabudiwa sana, ndio wakati ambapo taifa lilifanikiwa sana, na wakati ambapo Mungu aliachwa sana, ndio wakati ambapo walishindwa ajabu. Baada ya Jehoshafati akatawala Joram, akaja Ahazia, akaja Athalia, akaja Joashi ambaye naye alifanya vizuri sana pia. Alipomaliza Joashi akaja Amazia, ambaye Amazia ndio baba yake na Uzia. Amazia alitenda yaliyo mema machoni pa Bwana. Na Amazia alifariki Uzia akiwa bado ni mdogo, maana Biblia inasema Uzia anaanza kutawala akiwa na miaka 16 tu. Alitawazwa kuwa mfalme akiwa kijana mwenye miaka 16. Japokuwa hata hawa watawala wengine, kwa mfano Yoashi alianza kutawala akiwa na umri wa miaka 7. Kwa hiyo Uzia anachukua kiti cha utawala, anajua jambo moja la msingi ya kwamba ili nifanikiwe, fungu la 5 la Mambo ya Nyakati sura ya 2 tuliyoisoma, 26 sura ya 2 ya Mambo ya Nyakati mstari wa 5, anajua ili nifanikiwe. Mfalme huyu Uzia anajua lazima nishikamane na Bwana. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba anasema akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Zekaria aliyekuwa nabii. Mfalme akajitia nia, akajitia juhudi, akajitia nguvu amtafute Bwana. Na Biblia inaendelea kusema aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu, na alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Yaani siku za ujana wake, siku ambazo ameanza utawala, Biblia inatuambia Uzia akagundua baba yangu Amazia alifanikiwa sana, alitawala vizuri sana, na utawala wake ulienda vizuri kwa sababu moja tu, alishikamana na Mungu. Na ili niweze kufanikiwa ninatakiwa nishikamane na Mungu. Na ndiyo maana Biblia inasema Akashikamana na Bwana, na aliposhikamana na Bwana, Bwana akamfanikisha. Na Bwana alipomfanikisha, tumeona historia inavyotuambia ya kwamba Mungu alimfanikisha sana. Kitabu cha Patriarchs and Prophets kinasema ya kwamba sura ya 25 inasema hakuna wakati ambapo kumekuwa na ustawi wa hali ya juu katika taifa la Israeli kama wakati ambapo Uzia mfalme alitawala. Hakuna wakati ambapo walistawi sana kama wakati ambapo mfalme huyu alikuwa mtawala. Na mfalme huyu alitawala sana, maana Biblia imetuambia ya kwamba alitawala kwa muda wa miaka 52. Ameanza miaka 16 akatawala muda wa miaka 52, amefariki akiwa na miaka 68. Kwa hiyo nchi ikastawi sana, mambo yakaenda vizuri. Uzia akapigana vita na mataifa mengine akayashinda. Uzia akajenga mnara kwenye lango la kuingilia Israeli, mnara mrefu ambao waaskari walikaa kule juu na wakawaangalia maadui kutoka mbali, na maadui walishambuliwa kutoka katika mnara ule, maana mawe na mishale yalirushwa kutoka juu. Uzia akajenga ukuta wa Israeli. Uzia akalima mashamba na yakastawi. Uzia akafanya yaliyo mema, akafanya mambo makubwa sana, na taifa likaendelea sana, watu wakafurahi, taifa likaneemeka kuliko wakati mwingine wowote, hata kuliko wakati wa mfalme Suleimani. Maana wakati mfalme Rehoboamu anataka kuchukua utawala, watu walimlilia mfalme Rehoboamu ya kwamba awapunguzie kongwa ambalo baba yake mfalme Suleimani alilifanya. Kwa hiyo taifa likawa zuri, likastawi, mambo yakaenda vizuri kabisa. Sasa jambo moja ambalo bwana huyu alilikosea, ukuaji wa taifa la Israeli haukuendana na ukuaji wa hali za kiroho za watu. Wakati taifa limestawi sana, lilistawi katika mali, katika majumba. Kitabu cha Prophet and Kings kinasema watu walijenga, sura ya 25 hiyo, watu wakajenga nyumba za kila aina, watu wakawa na magari, watu wakawa na mashamba na mifugo, watu wakaenda vizuri sana. Lakini jambo moja aliyolikosea mfalme, mfalme aliwapeleka watu katika ustawi wa vitu, akasahau ya kwamba kuna jambo moja la pekee la msingi la kuwasaidia watu kukua katika ustawi wa kiroho. Kwa hiyo taifa lilistawi kuliko wakati mwingine wowote, lakini lilistawi katika nini? Lilistawi katika vitu, sio katika hali za kiroho. Kwa hiyo hali ya kumtafuta Bwana wakati wa Uzia ilipungua sana, na kama unafuatilia historia vizuri, wakati wa mfalme Uzia ndio wakati ambao nabii Isaya alitumwa. Nabii Isaya ni nabii ambaye alikuja wakati wa mfalme Uzia. Ukisoma kwa wakati wako kitabu cha Isaya sura ya kwanza utaona kitabu kinazungumza ya kwamba Isaya anatumwa na Mungu wakati wa mfalme huyu akiwa anatawala, na aliambiwa nenda waambie mfalme wamesahau habari ya ukuaji wao wa kiroho. Wamefanikiwa sana, ni kweli, lakini maskini wananyanyaswa. Kuna watu ambao wamestawi sana na wameneemeka, kuna wengine ambao wako chini kabisa na hawawezi, wanateseka katika shida zao. Waambie wamenisahau, na kwa sababu wamenisahau, kuna hatari inakuja mbele yao, taifa hili litaanguka. Kwa hiyo mfalme Uzia alisahau jambo hilo la pekee. Sasa jambo baya ambalo huwa linanisikitisha sana, pamoja na yote mazuri aliyoyafanya Uzia katika muda wake wa utawala, fungu la 16 la Mambo ya Nyakati sura ya pili tuliyoisoma limezungumza maneno haya. Anasema, alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani Aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Yaani alipokuwa amestawi sana, amefanikiwa sana, akasema mimi Uzia ndo mimi, ndo mimi. Kama mnavyonijua mimi ndo mfalme, baba tunakufahamu. Ndo mimi, si mnajua tunakufahamu, si ndo wewe? Mimi ndo mimi. Sasa kila kitu nimefanya katika taifa hili, hakuna ambalo sijafanya. Nimewasaidia mmepata hela, nimewasaidia mmestawi, mmefanikiwa. Sasa nataka niende nikafanye huduma hekaluni, maana hiyo ndio imebaki. Vipi? Ukafanye huduma hekaluni? Ndio imebaki. Hakuna ambalo sijafanya, maana kama taifa limestawi, mambo yanakwenda, watu wakipita wanamfurahia mfalme, maana mambo yameenda vizuri. Na kama mnavyojua hata utawala wa nchi utasikia tu serikali yetu mbaya. Kwa nini? Hela watu hawana hela. Ila ukikuta kuna utawala ambao umeacha majizi yanaiba, majambazi yanaendelea, mafisadi wanaiba. Yaani huo ndio utawala ambao watu wanasema utawala huu safi sana. Kwa hiyo watu wamefanikiwa, na mfalme akasema nimefanya yote, kuna moja iliyobaki. Akaenda katika hekalu, akafika katika hekalu, kazi ambayo haikuwa yake, kazi waliopewa wana wa Haruni, ukoo wa Lawi. Akaenda akataka kufukiza uvumba. Kwa hiyo akaingia katika hekalu, akachukua chetezo, akaanza kufukiza uvumba. Biblia inasema kuhani mkuu akatokea aliyekuwa anaitwa Azaria, akamwambia hapana, unafanya makosa Uzia, usifanye hivyo mfalme. Kwa nini unataka kujiingiza katika shida? Wewe unajaribu kumjibu hivyo mfalme, una heshima kweli wewe? Biblia inasema baada ya pale wakatokea makuhani 80. Tena sio tu makuhani 80, Biblia inasema makuhani 80 mashujaa. Fungu la 17 anasema Azaria kuhani akaingia nyumba yake. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa. Sio tu makuhani, yani sio tu wanaume na wanawake wale ambao mtu akifanya kosa anasema acha bana, acha tu, edi Bwana hapendi. Watu ambao walikuwa na uwezo wa kumkabili mfalme na kumwambia mfalme, haifai kufanya hivyo, unalofanya ni kosa, acha. Mfalme akaghadhibika, akakasirika, sema hivi, hawa wana kiburi, hawajui kama mimi ndo mfalme eti. Biblia inasema alipoghadhibika, Bwana akasema kikombe cha Uzia kimejaa. Dakika ile ile akashusha ukoma ta. Yaani Mungu wa zamani alikuwa Mungu wa rehema sana. Yaani ulikuwa unagusa anashusha pale pale. Kuna historia kwenye kisa cha Biblia inatuambia kuna bwana mmoja alikuwa anasaidia tu sanduku lisianguke pale pale. Ulitumwa, ni kazi yako. Kwa Mungu hakutaka kuvumilia, akasema huyu amevuka mipaka. Kwa nini? Kwa sababu amestawi, ana nguvu, ameneemeka sana, watu wamemfurahia. Kwa hiyo sasa ameingia katika waya ambao sio wake. Bwana akashusha ukoma kwa Uzia. Kwa hiyo wakati makuhani 80 wamemkabili na Azaria kuhani mkuu yuko mbele, maana Uzia, Biblia inavyoonyesha Uzia yuko mbele, kuhani mkuu anaingia kwa nyuma, anashangaa mfalme ameingia katika hekalu afukize uvumba, wanatokea makuhani mengine wanamzuia, alafu ameshika chetezo ile anashika tu, Bwana akashusha ukoma pale pale ta, alafu Uzia anashangaa na ukoma, mwili umejaa ukoma, makuhani nao wanashangaa, wakamchukua haraka wakamtoa nje. Biblia inasema na yeye alifanya haraka kukimbia. Kwa nini anakimbia? Kwa sababu Bwana amempiga. Hujawahi kupigwa na Bwana, maana umegusa vitakatifu vyake. Yaani hujawahi kupigwa naye. Biblia inasema Bwana alimpiga. Na Biblia inaendelea kusema Bwana alipompiga mfalme huyu alikaa bila kutawala, kuanzia hapo akatengwa. Kama mnavyojua historia ya watu ambao Walikuwa na ukoma, huwezi kufanya kazi tena. Kwa hiyo akachukuliwa akapelekwa mahali peke yake, akawekwa kule. Kijana wake aliyekuwa anaitwa Jothamu au Yothamu akachukua utawala mahala pa Uzia, maana Uzia hawezi kutawala tena na Yothamu hawezi kutawazwa kwa mfalme, maana baba yake Uzia bado yuko hai. Kwa hiyo baba ni mfalme, bado baba ni mfalme, ndiyo mfalme ambaye ni mfalme jina, yuko kule tu ametengwa mahali fulani hivi, amefichwa, hafai kuonana na watu. Alafu huku kuna kijana wake Yothamu ndio anatawala, na Yothamu alitawazwa kuwa mfalme baada ya kifo cha baba yake Uzia. Kuna wakati katika maisha ambapo unafanikiwa sana, yani unafanikiwa katika viwango visivyotarajiwa. Huko pale darasani mambo yanaenda vizuri, unashangaa GPA ya 4, ya 5, ya 3, ya 2, GPA zinapanda tu zinapanda, alafu unasema si unajua ndo mimi darasa, si ndo watu no pandisha GPA bwana, ndo sisi sasa. Bila hii darasa, bila sisi nani angekuwemo humu sasa? Kuna wakati ambapo unatoa katika kanisa, umefanikiwa, Bwana amekupa mali nyingi na unatoa. Nani atachangia jambo fulani, unachanga. Nani atachangia jambo fulani, unachanga fedha kwa ajili ya Bwana, unamtolea Bwana. Alafu kuna muda inafika unaona bila sisi kutoa lile kanisa, hapo liona lile bila mimi kutoa. Kuna wakati ambapo washiriki wa makanisa fulani fulani wanaojenga makanisa hufikiri kwamba makanisa yanajengwa kwa sababu ya uwezo wao. Kuna wakati ambapo Mungu amekupa karama uitumie. Wewe ni mwimbaji, una sauti nzuri ya kuimba, unanena vizuri, unaimba vizuri, yaani unaimba mpaka watu wanasema yeye anaimba, huyu anaimbaga. Sasa njoo mazoezi. Niko bize, niko bize. Njoo tuimbe mazoezi, njoo mazoezi wewe. Si sauti zote tunazijuaga. Tusipoimba sisi sauti ya kwanza, kama sio sisi ataimba nani? Wewe unaona pale kuna mtu wa kuimba pale? Na kwa sababu mashetani ni wengi wamo ndani ya kanisa na nje, utasikia pale kwa kweli hata mimi ninavyoona bila wewe hamna pale. Yaani kwanza wanakukubali sana, wanakukubali. Na kuna wakati unajaribiwa unasema ngoja niache leo kuimba nione itakavyokuwa. Itakuwaje? Ngoja niache kutoa mwaka huu nione. Kanisa fulani kuna ujenzi wa kanisa unaendelea. Nikafika kuzungumza na kiongozi mmoja wa kanisa, nazungumza naye, vipi? Mbona ujenzi umesimama? Anasema nilijaribu niache kutoa mwaka huu nione hawa wataweza. Sasa mbona wameshindwa? Kisa mwaka huu hakuchaguliwa kuwa kiongozi wa majengo. Yaani wakati Uzia ana nguvu, ameinuka sana, akaona hakuna katika taifa mwingine isipokuwa mimi. Ni mimi peke yangu niliyebaki hapa, ni mimi niliyowafanikisha watu, ni mimi niliyofanya mengi, ni mimi niliyofanya kila jambo. Moyo ukainuka, akatenda yaliyo maovu machoni pa Bwana. Na unajua maisha yote yaliyobaki sio mfalme tena, yuko kule porini amefichwa, ni mtu fulani tu hivi, ni mwananzengo ametunzwa mahali fulani tu hivi. Hata ukienda kumuona huwezi kuonana naye, maana ni mwenye ukoma. Ukifika kule kama ulikuwa unampenda sana, utaita Uzia, we nani? Mimi bana ni nani? Mimi ni Masea, nilikuwa mtumishi wako kwenye jeshi. Kwa hiyo unasemaje? Nilikuja tu kukuona mfalme. Haya, nimekusikia baba, sawa. Afu unarudi. Maisha yakawa ya ajabu. Biblia inasema ya kwamba fungu la 5 la Mambo ya Nyakati ya Pili 26 anasema akajitia nia mtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Mungu, Mungu alimfanikisha. Ukimtafuta Mungu katika ujana wako, Biblia inasema Mungu alimfanikisha. Nilikuwa pia nasoma kisa cha wafalme wengine, Mfalme Joashi, Mfalme Yehoshafati. Nikiangalia visa vyao naona ni watu ambao Walikuwa karibu na Mungu, hawaachani, hawakumwacha Mungu katika maisha yao yote. Na nikwambie walifanikiwa. Na miongoni mwa mambo ninayoyapenda kwa wafalme ni ombi la mfalme Yehoshafati. Wakati amekabiliwa na vita, anaona mambo ni magumu sana, akaomba ombi zito na Mungu akasikia. Kwa nini? Biblia inasema alikuwa na Mungu. Ngoja niwaambie, ukimwacha Mungu umeisha. Yaani ukimwacha Mungu rafiki yangu umeisha. Huo umaarufu ulionao kwenye jamii ni kwa sababu una Yesu. Darasani pale kufanya kwako vizuri ni kwa sababu una Yesu. Mtaani unavyofahamika, unatembea kifua mbele na heshima zako zote, watu wakikuona wanasema aha, kweli ana heshima, ni kwa sababu una Yesu. Maisha yako unayoishi leo bila Yesu, rafiki yangu, ungekwisha. Maana ni wengi tuliowaona ambao walimwacha Yesu, waliona wamefanikiwa sana na wakaanza, oh, sisi tumefanikiwa, hakuna anayetushinda, nani zaidi yetu, wana kila kitu. Alafu bahati mbaya maisha yao yakapotea kabisa. Na rafiki yangu mmoja nilikuwa naongea naye wiki mbili zilizopita, alifanikiwa sana sana, alikuwa na hela. Yaani ninaposema hela namaanisha hela, sio vijisenti. Maana unajua siku hizi napo kuna changamoto. Unakuta mtu ana 2500 ya kuweka bando, anasumbua. Anasumbua kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ameweka bando la 2500. Unakuta mwingine anasumbua wapi? Kumbe ana 200,000 tu mfukoni. Anyway, viwango vya watu kila mtu ana kiwango chake, lakini unakuta mtu ana kamilioni tu anasumbua. Sasa anunue gari ndo hatari kabisa. Hapo ndo mtajuta. Hapa kanisani kuna mtu ana gari kama yangu, ila hayo hapa hayapo jamani. Gari kama yangu ipo hapa eh? Hii gari bwana, hizi gari usizione hivi. Hizi gari zinaagizwa Japan na gharama yake ni kama dola 6,000 hivi. Kwa anayeongea naye hizo dola hazijui. Ni mbibi fulani tu hivi ambaye amechoka choka, mzee, gari yako kwa thamani ni shilingi ngapi? Dola kama hii simu yako, hizi simu za Apple ni hizi mpya, hizi new brand zilizotoka. Kwa hiyo zinauzwa shilingi ngapi? Kwa kiwango cha chini Dar es Salaam ni kama milioni 2 hivi. Anamiliki simu ya milioni 2, yani anatembea na mtaji wa kuuza matikiti maji. Hapo anaomba hela ya vocha kwa baba yake. Anyway, hayo tutaongea mchana. Vijana huwa wanafanya mambo mpaka unashangaa. Naomba mtaji baba, na shida na mtaji. Wa shilingi ngapi? Wa 300,000, alafu ana simu ya milioni. Siuze simu. Ununue kitochi, kwani unakufa? Nunua kitochi, uza simu, nunua kitochi, uza matikiti maji, pata hela, fanya biashara, songa mbele. Sasa rafiki yangu huyu akafanikiwa sana, akapata hela, akafanya biashara, akapata hela sana. Kwa kweli tulikuwa tukikutana naye ana hela. Na alikuwa ananitania mpaka anabeza, nyie watumishi wa serikali bana, mtakufa maskini. Yaani sisi tuna hela bana. Yaani ukipiga biashara hivi ukiingia da, na kuna wakati tumefanya naye biashara, sema yeye alinitangulia sana, anashindia huko, wewe ukitoka ofisini ukirudi mwenzio alishakuacha mbali. Yaani sisi tukitoka tukipiga hivi unaingiza milioni 20, milioni 30. Kweli anaingiza hela milioni 30, milioni 40. Sasa bwana, pesa zilipokuwa nyingi, akaanza mambo ya wanawake. Leo ana Amina, kesho ana Latifa, kesho kutwa ana sijui nani, na gari yake nzuri kabisa, Land Cruiser Prado mpya, new model. Amelewa, ametoka mjini kurudi Mzumbe, ajali. Prado ikaja kuvutwa na lori la mchanga. Yaani Prado imekuja kuvutwa na lori la mchanga, unajua hapo kuna hatari. Kwa hiyo iko kwake sasa hivi imepaki. Nikaenda kumuona, yuko hospitali ya mkoa wa Morogoro, amechoka. Anaambia ni bwana brother, maisha tumekula yani. Nikamwambia rafiki yangu, si utubu hata labda unaweza ukafa. Sio kila wakati ukienda hospitali lazima umwambie mtu utapona. Anyway, sijui kila mtu ana mawazo yake. Kuna wakati lazima uwe katika uhalisia kabisa, mwambie mtu ninapokuona wewe tubu tu dhambi. Mimi sio Mungu, lakini
Maana kuna uongo pia huo huko hapa. Kila mgonjwa tunajua atapona. Mgonjwa atapona. Kuna wengine Mungu tu ameshaona, yani muda wako wa kupumzika umefika, ila hutaki tu kukubali kwamba utakufa. Na kwa sababu kifo ni kitu kinachotisha, hamna anayekubali. Hata yule mgonjwa mwenyewe hakubali kama atakufa. Nikamwambia tubu basi dhambi, maana unaweza ukashangaa hata wewe haupo. Tusiombeane hayo mambo bana. Mimi najua nikitoka hapa naingia kwenye mabusiness, na kweli akapona, akarudi kwenye business. Alivyoanza kuanguka, lori lake linatoka Mbeya limepakia mzigo kuja Dar, likapata ajali. TRA wakaingia kwenye biashara wanamdai, sijui nini kikaendelea. Na kweli anadaiwa, alikuwa anakwepa kodi, hiki kimeingia, hiki kimeingia, hela zikaisha. Alikuwa na supermarket kama tatu zikafa. Sasa hii nimekutana naye kama wiki mbili zilizopita. Amejenga nyumba yake tu ndogo, ana pikipiki sasa hivi. Kutoka kwenye Land Cruiser Prado mpaka kwenye nini? Nikasema huyu ndio Kristo wa neema yote. Sifurahii kwa kweli alipo, ila nafurahia kwamba Bwana anamfundisha maisha. Maana alipokuwa anaelekea alitelekeza familia kwa kujua ana hela, ana wadada, ana nini, yani ana maisha yake. Ananiambia, Mseti rafiki yangu, tulichezea maisha. Sasa hivi hata uwezo wa kupiga ripu sina. Nikamwambia yani wewe cha kufanya ingia tu hivyo hivyo. Umemaliza hivyo, umeshaweka magrili, yes, bana makaratasi au mifuko ya nini inaitwa hii? Mifuko ya simenti, ingia ndani baba, hela utapata humo humo ndani. Kwa sababu utafanyaje sasa? Tulichezea hela. Right, kama ni wakati ule nina pesa, ningekuwa nina akili. Sasa hivi ningekuwa na nyumba hata 10, labda na hosteli 2. Lakini unavyoniona, unaona hii ndio nyumba yangu ya kwanza. Sina nyumba, gari zimepotea, mali zimeisha, mke amenikimbia. Sasa inabidi tu kwa sababu kule nadaiwa kodi na hapa ndo nimekopa hela nije niezeke kwenye kikundi, inabidi basi sasa nikamwambia hamia tu baba, utafanyaje sasa? Pole sana, ila utapata tu labda next time. Kuna wakati ukifanikiwa sana unainuka moyo, yaani unajikweza, unahisi ni kwa sababu ya ujanja wako, ni kwa sababu ulipiga Mission Town. Vijana mna Mission Town, sisi tupiga hivi, tukapiga hivi Mission Town nini, mambo yakatiki. Wewe ulikuwa na uwezo wa kufanya Mission Town mambo yako yatiki bila Yesu. Kama isingelikuwa Yesu kusimama hapo ulipo, kwa kweli usingefika hapo ulipo. Ni kwa sababu amekuhurumia sana, akasema hata hivyo ngoja nimsaidie huyu. Ameonyesha juhudi, ameonyesha kunitii, anaona anajitia moyo, nimsaidie nione kama atafikia malengo yake. Vijana wenzangu, tukimwacha Yesu tumekwisha. Yaani ukimwacha Yesu, hata GPA unayoipata leo utaipata, utarudi kwenye GPA ya 2 kutoka GPA ya 5 au ya 4 point. Ukimwacha Yesu ukahisi ni kwa sababu ya ustawi wako, hata jinsi ulivyo, sura itaanza tu kuzeeka automatic. Yani unajua kuna kuzeeka kule automatic. Yani sisi tukikuona tunaona mbona anazeeka, ila wewe ukijiona unasema niko fiti, sisi tunaona unazeeka. Yani unazeeka, anachakaa, anachakaa huyu amemwacha Yesu. Kwa nini? Ukimwacha Yesu, yani unampa shetani nafasi. Ni sawa sawa na umemchukua Yesu, umempaki sebuleni kwenye makochi ukamwacha, ukamwambia nisubiri hapa. Yesu wewe nisubiri hapa. Kama nitamaliza mishe zangu mapema nitakuja nikuchukue. Otherwise kama niko busy nitakutafuta nikiwa na time, wewe kaa hapa nisubiri. Alafu umemweka kwenye makochi, alafu umeendelea na safari zako za maisha, hautafika. Hautafika. Hauwezi kufika kule unakoenda, maana Yesu ulimwacha sebuleni. Ukimwacha Yesu chumbani hautafika. Ukimwacha Yesu ukasema mambo ya kanisa siku hizi zinatakiwa kanisa liendeshwe kidijitali zaidi. Kidijitali? Tuwe tunapiga ibada za online. Yaani hata nisipoenda church, naangalia ibada YouTube, ni kama tu niko church. Acha mambo yako wewe, uko church wapi? Naweza nikakaa room, nikafungua YouTube, nikazoom nini, nikawa naangalia ibada na peruzi. Una peruzi. Uko room ni kama vile uko church. Ukimwacha Yesu haufiki unakoenda. Na hili ndilo lililotokea kwa mfalme Uzia.
Maana alipomtafuta Bwana, Biblia inasema Bwana akawa pamoja naye na Uzia akafanikiwa sana. Alipoinuka moyo akajiona naweza, mimi ni nani kama Uzia? Bwana akamshughulikia na Uzia akafa yuko porini. Ninawasihi asubuhi ya leo, usimwache Yesu. Ninakusihi mtumaini Yesu siku zote za maisha yako, maana maisha bila Yesu ni bure, bure kabisa. Ni sawasawa na kuwasha moto baharini. Yaani kwenda peke yako bila Yesu katika jambo lolote unalolifanya. Uwe ni kijana unatafuta mchumba, kumtafuta bila Yesu unapoteza muda, maana utampata mzuri, mwenye sura nzuri, mwenye umbo namba 8, lakini matatizo utakayoyapata rafiki yangu huko ndani, umbo litaisha, sura yako itachakaa, afu mdada watu yuko pale pale. Ulinionaje wakati unanioa? Kuniona? Si ulinipenda? Ulipenda? Ndio niko hivi hivi. Wewe mbona ukuaga hivi? Tupendane hivyo hivyo. Na ukija kanisani tutakwambia ndoa hazivunjwi baba. Maana Biblia imesema haturuhusiwi kuvunja ndoa. Ukiwa kijana katika masomo yako ukamwacha Yesu, hautafika popote. Maana utaconcentrate sana kusoma, utasoma, hautasali, utasoma, utasoma sana. Alafu ukisoma sana, mtihani ukija, vijamaa hata vilikuwa vingi darasani, alafu unashangaa mtihani ule ambao unaaminika ni mgumu wa Profesa Marago vimepiga. Alafu wewe ulikuwa unakesha. Profesa Marago nasikia ana mitihani fulani hivi unique, kwa hiyo mtihani unique. Wewe unashangaa mtihani wake, wewe ulikuwa unasali huku una umefaulu, unasoma na juhudi zako unaweka. Lakini yule ambaye alikuwa ameacha kabisa ana concentrate. Mimi ni mimi, mimi ni mimi na kitabu mpaka kieleweke, mpaka masaa ya Sabato. Si kijitahidi sana una be played. Naamini right, kama tungekupa nafasi utoe shuhuda wakati ambapo ulimwacha Yesu, hukufanikiwa kabisa. Ninawasihi asubuhi ya leo, Mungu atusaidie daima katika maisha, mtegemee Mungu. Kila unalolifanya mtegemee Mungu, maana yeye ndiye anayejua mwisho wangu utakuwaje na mwisho wako. Na kwa sababu ni uwazi, Biblia inaonyesha ya kwamba waliomtegemea Mungu alifanikiwa. Sasa kwa nini na mimi nisimtegemee nifanikiwe? Vijana kwa wazee, asubuhi ya leo, Mungu atusaidie. Tunapoishi katika dunia hii tumtegemee yeye, na katika kumtegemea ni hakika na kweli ya kwamba atafanikiwa. Bwana awabariki sana.
Siwezi kusema ni vipi kwa mwenye upendo kama Yesu alivyotupenda sisi wa dhambi, akajitoa hadi akafa. Bali najua alivyozaliwa katika hori kama maskini, alivyoishi huko Nazareti, hivi ndivyo Mwokozi alivyokuja. Alipoteswa hakusema kitu, aliwabariki maadui. Watesi wake walipodhihaki, aliwatazama kwa huruma. Waliochoka aliwapumzisha, wenye mashaka akawatuliza, wenye huzuni aliwafariji. Hivyo ndivyo Mwokozi alivyoishi. Hata na sasa anatuombea kila tunapoungama dhambi, anatusihi tuziache dhambi, tuwe tayari tukimjia.
Waliokufa watafufuka, watakatifu watanyakuliwa. Hivyo ndivyo Yesu atakavyokuja. Hivyo ndivyo Yesu atakavyokuja. Hivyo ndivyo Yesu atakavyokuja.